Yes man, wagwan my watu. Right footed left center back hapa tena G man. Kisikia ikiongea na huzuni hivyo ni juu there was a massacre at Merseyside na hakuna kitu yoyote yenye inanifurahisha kuhusu hii wiki. But tuko na kijana ya Arsenal hapa. Mtu wetu wa Liverpool hatujui mahali alipiga kona. Kwa hivyo ni amani kwetu. Lakini niache hii squad bana ijiintroduce. My guy, wagwan.
Wagwan wa. Pang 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 pang. Yo yo, it's me again, Kimosh. Young neighbor man. Man gun. Top of the top. Top the real business. Big team as a flexing. Happy to be back, happy to be back.
What's good? What's good, my guy?
Hapo sawa, ni aje mambo za masiku za madies, mko fiti, mko chonjo, mko fine. Mukefe, Tintin, kipenda the one and only. But leo the neighbor is not noisy. Jana tuli Liverpooliwa.
Na Liver 7.
Actually hata kitu ya kwanza yenye tutafanya, tutasoma results za hiyo match imekuwa match ambayo si ya kufurahisha sana, lakini kuna watu fulani wamefurahia hii score.
Aha.
Unaweza fikiria ni timu yao, mtu mwingine mwenye ako hapa, mpaka watu wamepata nguvu ya kutupigia.
Sikufurahia mimi, sikufurahia. I was an Arsenal fan.
Usitudanganye. Usija
Acha niseme ukweli, kama Arsenal ingekuwa kwa EPL, ninge support Manchester. Ningekuwa fan wa Manchester.
Walai.
So wewe ni low-key Manchester United fan chini ya Wabli.
No, mi si Man United fan,
Underwater.
Chini ya Wabli.
but jana
Underwater.
Chini ya Wabli wewe ni low-key Manchester.
no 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 no. Mi
Kila mtu ni Manchester United fan.
mimi si wa Manchester.
Until wengine wakaanza kuvuta bangi.
Na sipendi Manchester, but kama Arsenal ingekuwa EPL, ninge support Manchester, ningekuwa fan wa Manchester.
Arsenal haijakuwa EPL tangu lini except tangu 204 until recently.
Yeah. Acha ninyamaze.
Lakini Manchester City Saturday 4th of March wakafanya ile kitu, wakanyorosha Newcastle. Hiyo ni game 4 back to back Newcastle imepoteza. Arsenal nayo ikafanya mambo yake 3-2 na walikuwa wanaumizwa.
Kabebwa.
Kubebwa nonsense.
Aya, sawa sawa, hiyo tutaongea.
Kubebwa wapi?
Aston Villa wakaua Crystal Palace, Brighton nayo ikafanyia West Ham venye ilifanya hiyo wiki ingine ikawanyosha 4 mtungi. Alafu finally man like Chelsea akapata ushindi wa 1 kwa mtungi dhidi ya Leeds United. Wolves wakafanyia Bottlers ile kitu yenye anafanyanga.
Mgonjwa, kama ugonjwa na nikubahatisha.
Spurs ikanyorosha 1-0 na Wolves. Southampton ikajitetea dhidi ya Leicester. Leicester ni timu bure kabisa. Alafu tukakuwa na Super Sunday.
Super Sunday.
Super Sunday kwa mtu yeyote mwenye anachukia Manchester.
Hiyo ni Super 7, hiyo si Super Sunday.
Nottingham Forest
Hiyo ni Super 7.
Haya. Nottingham wakashikana na Everton 2-2 pale hivyo, relegation battle upande wa Everton inakuwa mzito. Alafu tukakuwa na match of the day. Manchester United wakapiga safari moja hatari kule hivyo Merseyside. Lakini kile
Wakarudi.
Sema scores bana, ai.
ambacho kilitokea ni maajabu.
Wakarudi walivyoenda.
7 mtungi in favor of Liverpool. Na hapo hata ndo tutaanzia. Hapo tu ndo tutaanzia. Hapo mahali tumeongelelea.
What?
Na Kimoshi, afadhali tungekuwa na nani, lakini juu angecheka venye wewe umekuwa ukicheka.
What? Acha. Acha na huyo.
Tuambie, unafikiria aje kuhusu hiyo result?
First it was a shock. It was a shock. Hata hapana, nashindwa mimi nianze wapi juu
Shockers. Shockers.
sikuwa na expect a high score hivyo mingi hivyo, lakini kama ili happen ili happen, but Manchester jana hawakuwa Manchester. Sijui shida ilikuwa wapi.
Hiyo tutakwambia shida ilikuwa wapi. Tutakwambia.
But hiyo score line yao ilikuwa too high. High, hata heri mngechapwa 1-0 ama 2-0 at least. Saba. Saba. Liverpool wamebakisha kuongezea bao zingine ngapi ndo wafikishe first 11?
Enda.
Maze.
Kwani nini? Kwani nini Arsenal?
Saba.
Arsenal ndo ya
Firmino ana saba.
Kwani Kwani ni Barcelona?
Anagonga mtu kichwa.
Hey,
Barcelona ndo inaekangwa bao 8, bro.
Manchester hapana.
ehe. My guy Mukefe, hebu
But jana everything that was supposed to go wrong went wrong.
went wrong.
Everything from the squad selection ilikuwa fiti, the formation, from the formation that is, from the whistle going off, from everything to. Yani unaonanga ile kifo ya nyani ikifika kila mti ikirukia ina slide inagonga chini. Sasa jana ilikuwa hivyo. Because everything, hakuna build up ili work, hakuna nini, we missed two glorious chances pale first half. Rahisi tu funga hii kitu rahisi. I bet pia Liverpool, to them they were not thinking zitafika 7.
Ingefika hapo.
To them maybe ilikuwa 2-1, 2-0. To them they knew ama they had the faith in themselves that wanaweza shinda.
Wanaweza shinda.
But sina hiyo scoreline. That's why when they scored the third goal walifeel ai
Hawa watu hawako.
tujaribini. Wakapiga kwanza. Kenya inanibamba ni after Liverpool wamepiga bao ya 4. Ni kama ndio walianza sasa game.
Walinusa damu.
Because walijua bao ya 5 itajipa tu.
Walinusa.
Bao ya 6 itajipa.
Walinusa Devo.
And then they put on Firmino mwenye anaamua hai nini, mbona mimi jina yangu isionekane kwa scoreline.
Mi hata nikwambie kuna wakati ile Trent yenye walipondana na Shaw akaanguka akaangalia kamera.
Twende.
Ile kicheko yenye ilikuwa kwa sura yake ilikuwa ile ya hata yeye haamini wamepiga Manchester 7. Hata yeye haamini. Ungeangalia Robertson wakibishana na Anthony kule kuhusu ball. Robertson hata hana haraka yenye ungekuwa nayo ati ball ni yenu. Hata hutaki kubishana na huo msee juu haamini wamepiga Manchester.
Like Erik ten Hag, we believe na tuna sisi hatuna issue. Moso we've won almost by the hata vikombe zote ziko Old Trafford. Siku hizi tunakunywa maji na sufuria.
Ah, kwenda eh.
Chai tunakunywa kwa birika ama kwa thermos.
Hiyo kikombe ya yogurt.
Vikombe zote ziko Old Trafford bana. Sisi ndo tunaamua kikombe ni ukubwa ya kikombe.
Au kumbe ya
So Ten Hag sisi tumewahi ametushindia game kama zote, si ndio?
We. Ehe.
Like I can't recall the last time Chelsea wana feeling hivi.
By the way, hivi ndo wanasikianga.
I can't recall. Unaona?
Unajua Liverpool wamebakisha kikombe moja.
But skiza, skiza.
Ifanye nini?
Skiza, but the mistake imekam ni Ten Hag, I bet pia yeye alijitishia. I don't know. Unakujaje kupiga 4-3-3?
Mi acha nikwambie mahali hesabu iliangukia. Hesabu ya Manchester ilianguka venye Ten Hag alinotice Casemiro hawin ball na Fred ana overwork juu Dalot ali overwork Fred na hakuchange hiyo kitu. Juu substitution ya kwanza yenye ingekuwa Casemiro angefaa atolewe first half. Juu by dakika ya 10 Casemiro alikuwa na limp, na kutoka wakati alilimp hakuwin ball hata moja ingine. In fact alipiga miss pass immediately after hiyo video, hiyo scene yake ya kulimp hapo. Alafu badala alete sanitizer stabilizer akaweka McTominay,
Akaeka kadi.
akaweka mtu wa kadi na true to the word. Touch I think ya tatu ya McTominay ilikuwa kadi. Haya, lakini hiyo ni mateso ya kutosha kwa watu wa Manchester. Hiyo ni bao moja ya kila siku, ukiamka moja, ukiamka mpaka next Sunday. Lakini kila mtu na siku yake.
7 days of the week.
Hey, mazee, hiyo story ya Manchester ni heavy, ni heavy. Hiyo ndo the joint heaviest loss ya Manchester ever in 92 years. Hawajaigongwa zaidi ya 6. Mtu mwenye alikaribia hapo ilikuwa Tottenham season kadhaa ambazo zimepita. Alafu tukakuwa na game ingine hapa hatari ya Real Business Team, top of the top.
Waze gari timu
Top of the table.
Top of the table.
The elephant on the tree.
kubwa bana.
Elephant on the tree alikuwa mbili mtungi chini dakika ya 60. Ilikuwa 60 hapo, Senesi akipiga kichwa.
8.
One.
Na mimi nilikuwa nimefurahia, mimi sitakudanganya.
Ah, Manchester fans.
Mi nachukia timu yoyote yenye si Manchester City.
Nafurahia downfall ya timu kubwa bana.
Lakini kwanza hapo kuna watu wanasema Arsenal ilibebwa. Tuanzie na wewe mwenyewe unasema Arsenal added time yao ilikuwa mingi sana. Wagwa.
To assume hivi. To assume hawakubebwa, unaona? But kama clock ishapiga 98, ishapiga 98. Kama clock inafaa ipige 96, imepiga 96, si ndio? Piga whistle, game iname. Mimi hii ujinga ya ati kungoja, wacha ball itoke ama wacha opposition goalkeeper ama wacha opponent goalkeeper ashike hiyo ball Aeke juu obvious ataweka chini apige wa 9 imalize. Unaona? Hiyo upuzi inafaa iname, man. Kama tulikuwa tunapiga 96, refa, alafu refa ama refa wa EPL saa zingine.
There was a reason why.
Ama refa wa EPL saa zingine hao ni bamba. Refa saa zote ako hivi na whistle.
Anaangalia na
Mzee, si upulize whistle. Si upulize game ishe before hata kona ishapigwa, si ndio? Juu Arsenal ndio walikuwa na hiyo ball. Si wamepiga kona. Defender asha clear ball. As long as defender wa hiyo opposing team ame clear ball. Puliza whistle, game imeisha. Sasa yeye refa alingoja ball ifikie Nelson.
haya. Sasa ngoja, ngoja nitakupea nafasi. Ama hata ongea kwanza.
Wacha tukusikie.
Ama mafans wa Manchester na ama mafans wa teams zingine wache kusema tulibebwa.
Game imeisha.
Venye tuliongezewa dakika hizo 6, kuna player alilala chini 1 minute. Na hiyo hesabiwa wangu ama hiyo huwa inahesabiwa.
Simamisha masaa.
So ingeenda 97.
Bas, na kaongezea dakika 2.
Za nini?
Huyu player alidoze, alilala kulala.
Ah, endeni huko.
Ni kama alikuwa amewekewa Dr. Mattress.
Bye bana.
Na kapilo hapo.
Na kapiro hata hana stress.
Ah, imeongezwa, inafaa iende mpaka 96, si ndio?
Ala.
90,
Ilienda mpaka 90?
98 ndio aliongezea dakika 2.
Za nini siongeze dakika moja 97?
Player alilala chini. Na si ndio hiyo hata hiyo dakika, hata hiyo bao time yenye hiyo bao ilifungwa ilikuwa hiyo dakika ya 97 since aliongezea dakika 6.
Enda huko.
Sawa, no plus 2 hizo ni dakika 8. Kwa hiyo dakika ya 97 ndo tulifunga.
Game imeisha huko, iliisha asubuhi.
Game ijaisha. Huyo player kama angedozi ingekuwa.
Enda huko. Nyinyi siku yenyu inakam.
Lakini acha kusema tulibebwa. Lazima angeongezea time.
Siku yenyu inakam ya 1-0. Nyinyi hata msiwekwe 1-0 hivi.
Hatukubebwa, haina shida. Sisi hatuna shida.
Kamoja ka uchungu.
Haya, sasa.
At the end of the day points 3 zitakuwa zimeenda na wewe hata ukipigwa 8 ama ukipigwa 7 tena points 3 zime.
Haina shida, ongeeni.
Na sasa we Mokefe.
Tofauti tu ni scoreline.
Hiyo ni comeback ya pili ya Arsenal game zao za mwisho mbili. In the last two games.
Ati ya pili.
In the last two games ni Aston Villa
Yeah, in the last two games.
Si Aston Villa hapa.
nao.
Wenye mlitoa.
Oi, West Ham.
Achana na West Ham. Mimi nasema hii
Chana hiyo. Tunasema comeback, comeback.
Hii comeback aha.
una feel kama ni juu in both cases wameenda behind, wamefungwa wa kwanza. Una feel ni resilience wako nayo ama ni ati kuna venye Arsenal kidogo wanalegeza mpaka wanasukumwa
Kuna kitu inakuja. Wacha. Aha, sasa nitaifafanua hivi.
in the shortest time possible?
Unaona nitaifananisha na sisi Manchester. Unaona tukipiga na Barca, wasi walikuwa wanachekacheka ujinga. Sijui ama mlinote. Wasi wanacheka tu. Tukakuja tukipiga na Newcastle, ni Newcastle. Wasi wanachekacheka tu. Si ndio? Ile ya 2-0 Carabao. Tukakuja kupiga na West Ham. Wasi wanagoteana wakicheka. Tukakuja kupiga na Liverpool jana hapa tukiuawa. Sijui ni Shaw ndo wanagotea goalkeeper trainer wa Liverpool wakicheka cheka. Msee, hiyo ujinga imeanza kurudi, hiyo ujinga. Mimi hiyo naitanga ujinga. Na the same hiyo ujinga imeanza kurudi. Ilioneshana kuna kitu tu imekuwa ikijipika pale na jana ilikuwa iliproviwa kwa the whole world. Unaona? Kama mmeenda kupiga shughuli, mnaenda mnapiga shughuli. Na the same thing na Arsenal venye wanaanza ati tunagongwa kwanza, alafu tunarudi. Ai, kuna game watakuja kuwekwa na hawatarudi.
Washindwe kurudi.
Na watakuja na hiyo morale ya si tumerudi mara mbili, turudini. Wafinye attack. Unaona?
Hatari.
Accelerate na hao sasa hawa amue haya wamekuja, sisi turudini. So kama mnajiambia hiyo comeback itawawinia hizo games zimebaki. Haya.
Same question. Ni ati mko na fighting spirit ama ni ati kuna kakitu?
Ni fighting spirit. Ni fighting spirit.
Kung'ang'ana.
Juu ukicheki hiyo game kwanza ya Bournemouth. Hiyo game tulifungwa dakika ya kwanza. Na first tukafungwa bao ya kwanza. Hatukuwa hata tumejipanga. Firimbi imepulizwa, kick off ndio hiyo ball. Ha ha, tunastukia bao. Tulikuwa tumestuka lakini kapi wetu alidu nini? Aliclap na akasema tucheze tukae kwa ya pili. Dakika ya 61 tungedu nini?
Unge defend.
Tukaklap, akaklap akasema tucheze. Aja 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 aja. Hata hey. Fighting spirit sasa ndo ilianza hapo. Kidogo kidogo Octopus number 5 rrr, Kedo toa ndani.
Toa ndani.
Ben White toa ndani ya neti.
Sawa. Tuliona.
And then guy, hata sijui hii sub niite nini.
Si hata mafaa. Eh?
Hii sub sijui niite.
Si super sub. Sasa unataka kutafuta jina kali kuliko super sub.
Ai. Jina kali basi.
Hakuna jina kali kuliko super sub.
Ai, I think pia hizo subs zenye zilipigwa Arteta, I think hapo hizo subs zilikuwa super.
Ziko fiti.
Zilikuwa fiti.
Sawa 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 sawa.
At least tumeanza kuona hadi hiyo kikosi Europa tunaweza ireshuffle. Squad B tung'ang'ane na ligi. It's coming, it's coming home, it's coming. Acha nisiseme kama England and then ikose kukuja.
Because he's coming home.